الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له هاديا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه صلى الله عليه وآله وسلم بلغ البلاغ المبين وأدى رسالة رب العالمين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارني الله وإياكم من البدع والضلال والنار. أيها المسلمون عباد الله، nikuhusieni tena pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah Azza wa Jal. Hakika kuhusiana ucha Mungu ni jambo la thamani mno katika maisha yetu. Ndiyo maana Allah Azza wa Jal amewahusia ucha Mungu waliokuwa kabla yetu, kama ambavyo nasi umma wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ametuhusia ucha Mungu. Yaqulu subhanahu walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Kwa hakika tumewahusia waliopewa kitabu kabla yenu kama tulivyowahusia nyinyi juu ya kumcha Allah azza wa jalla. Yaqulu alhaq tabaraka wa taala latublawunna fi amwalikum wa anfusikum. Aya hii ndiyo muhimili wa khutba yetu ya leo. Anasema subhanahu wa ta'ala, latublawunna, kwa hakika isiyo na shaka ndani yake mtatahiniwa, fi amwalikum, kwenye mali zenu, wa anfusikum, lakini vile vile kwa hakika mtatahiniwa kwenye nafsi zenu. Hii ni habari itokayo kwa Allah azza wa jal, akiukhabarisha umma huu wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwamba madamu mpo katika maisha ya dunia, basi tambueni kwamba mitihani, misukosuko ni sehemu katika maisha yenu ya kila siku. Na Allah azza wa jalla akatutajia mambo mawili ambayo ndiyo sehemu kuu tunayotahiniwa kwenye maisha haya ya dunia. Sehemu ya kwanza akatwambia mtatahiniwa kwenye mali zenu, kwenye vipato vyenu, kwenye vitega uchumi vyenu. Lakini sehemu ya pili mtatahiniwa kadhalika kwenye nafsi zenu. Ni vyema Muislamu akayatambua haya na akafanya maandalizi ya mitihani hiyo, ili pale mitihani itakapomwangukia na kumsibu kwake isiwe ni ajabu wala isiwe ni jambo geni. Lakini sunna hii ya Allah azza wa jalla ya kuwatahini wanadamu haijaanza kwa umma huu wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam pekee, bali hata waliotutangulia miongoni mwa waumini nao walipitia mitihani, tena mitihani mizito. Anatuambia subhanahu wa ta'ala, am hasibtum an tadkhulul janna walamma ya'tikum mathalu alladhina khalaw min qablikum Massathumul ba'sa'u wad-dharra wazulzilu hatta yaqula ar-rasulu walladhina amanu ma'ahu mata nasrullah ala inna nasrallahi qarib. Hivi mnadhani mtaingia tu kirahisi katika pepo ya Allah azza wa jalla, ile hali hayajawasibu yale yaliyowasibu waliokuwa kabla yenu? Hamjapata taarifa zao na habari zao. Massatuhumul ba'sa'u wad-dharra'u, walisibiwa na matatizo na mitihani, majanga na mabalaa. Hata yaqula ar-rasulu walladhina amanu ma'ahu mata nasrullah, mpaka anasema mtume pamoja na wale walioamini pamoja naye, nusra ya Allah ni lini? Mitihani imekuwa mingi. Ala inna nasrallahi qarib, tambuani kuwa nusra ya Allah azza wa jalla ikaribu mno nanyi. Masahaba wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam nao walisibiwa na mitihani mbalimbali katika maisha yao, kina Khabbab ibn al-Arat, kina Bilal ibn Rabah, kina Yasir, wote hawa walitahiniwa kwa ajili ya kushikamana na dini ya Allah azza wa jalla, lakini wakawa na subra. Walimfuata Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ya Rasulullah, ala tad'u lana, ala tastansir lana, ewe mtume wa Allah, kwa nini usituombee nusra kwa Allah azza wa jalla? Tuko kwenye dini ya haki. Akamwambia alayhi salatu wassalam, nusra ya Allah itakuja, lakini tambueni waliokuwa kabla yenu walipata mitihani kwa sababu ya dini yao. Alikuwa anachukuliwa mmoja wao anaekewa msumeno katikati ya kichwa chake, akikhiarishwa baina ya mambo mawili, ima aiache dini yake ya haki au apasuliwe vipande viwili. Hawakuwa tayari kuiacha dini ya haki, bali walikuwa tayari kupasuliwa vipande viwili, damu zao zimwagike, roho zao zitoke kwa ajili ya kuinusuru dini ya Allah azza wa jal. Wallahi, kisha akasema alayhi salatu wassalam, na hapa kwa jina la Allah, la yutimanna Allahu hadha al-amr hatta yasira ar-rakibu min Sanaa ila Hadramaut la yakhafu illa Allah wa dhi'ba ala ghanami. Tambueni, wallahi Allah azza wa jalla atalikamilisha jambo la hii dini. Hivi sasa nyinyi ni wachache, mnaishi kinyonge kwa kujificha ficha, lakini tambueni zitafika zama hii dini ya Allah azza wa jalla itakamilika na itaenea. Hatta yasira arrakibu min Sanaa ila Hadramaut, mpaka atatembea mtembeaji kutoka Sanaa mpaka Hadramaut, la yakhafu illa Allah, hamuogopi isipokuwa Allah. Wadhiba ala ghanami, na akichelea mashambulizi ya mbwa mwitu kwa wanyama wake. Ayuha almuslimuna ibadallah, kama tulivyotanguliza kueleza, mitihani na masaibu ni sehemu katika maisha ya mwanadamu, lakini kuna mambo kadhaa Muislamu anatakiwa ayazingatie. Jambo la kwanza ni ipi tafsiri ya mitihani kwenye maisha yako? Je, katika uhalisia mitihani ni kama vile wengi wetu tunavyoichukulia kuwa ni nuksi, ni balaa, ni majanga, ni matatizo, ni kufeli? Huu ni upande mmoja tu, lakini kwa upande wa pili ahlul ilmi alayhim rahmatullahi ta'ala wametaja mambo mengi mazuri yanayotokana na mitihani mbalimbali tunayopitia kwenye mali zetu na kwenye nafsi zetu. Miongoni mwa yale ambayo tunatakiwa tuyatambue, anna albalaya sababun litakfiri dhunubi wasayiat. Mitihani iwe kwenye mali zetu au iwe kwenye nafsi zetu ni sababu ya kusamehewa madhambi yetu na kufutiwa mabaya yetu. Ameyasema wazi haya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwenye hadithi inayosimuliwa na Abu Huraira na Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhuma. Wanasema wawili hawa, amesema Mtume alayhi salatu wassalam, ma yusibu almuslima min nasabin wala wasabin wala hammin wala hazanin wala adha wala ghammin hatta ash-shawkatu yushakuha illa kaffara Allahu biha min khataaya, au kama qala alayhi salatu wassalam. Muislamu hatasibiwa na maradhi, hatasibiwa na kuchoka, hatasibiwa na mawazo, udhia au huzuni, mpaka mwiba utakaomkita Muislamu, isipokuwa itakuwa ni sababu ya kusamehewa madhambi yake na Allah azza wa jalla. Kwa hiyo misiba inayokusibu mbalimbali katika mali yako, nafsi yako, Kufiwa na watoto wako, kufiwa na unaowapenda, kuumwa na kupata maradhi ya aina mbalimbali, kupata hasara kwenye biashara yako, kupotelewa na baadhi ya mali yako, baadhi ya wateja wako kukusumbua kwenye malipo. Hii yote ni mitihani kwenye mali zetu na nafsi zetu. Kwa hiyo hii mitihani inakuja miongoni mwa hikma zake Allah Azza wa Jalla apate kutusamehe baadhi ya madhambi yetu na atuondoshee mizigo ya ubaya kwenye mabega yetu. Na kuna baadhi ya madhambi hayasamehewi isipokuwa kupitia njia ya mitihani. Qala alayhi salatu wassalam, ma yabrahu albala'u bilmu'min hatta yatrukahu yamshi ala al-ard ma alayhi khati'a. Inawezekana mitihani ikamuandama mu'min mpaka akastaajabu, ikiisha balaa hii inakuja hii, yakiisha matatizo haya yanakuja haya, lakini madamu atakuwa na subra, anasema alayhi salatu wassalam, itafika wakati huyu mu'min aliyepitia mitihani mbalimbali, itafika wakati anatembea juu ya mgongo wa ardhi, hana dhambi hata moja. Allah amemsafisha madhambi yake kwa ile mitihani aliyompa na subra aliyojipamba nayo. Albalaya walmasaibu sababun lidukhuli aljanna. Lakini pia jingine ambalo tunatakiwa tutambue, mitihani na masaibu ni sababu ya kuipata pepo ya Allah azza wa jalla. Naam. Kwa nini? Anasema alayhi salatu wassalam, huffati an-naru bishahawat wa huffati al-jannatu bilmakarih, moto na njia ya kuendea motoni imepambwa na mambo ya matamanio, lakini pepo na njia ya kuendea peponi imepambwa na mambo ya kuudhi na kukirihisha kwenye nafsi. Sasa unaposibiwa na mambo kama haya ya mitihani mbalimbali, ukiwa na subra, hii ni sababu kubwa miongoni mwa sababu za kuipata janna. Ata ibn Abi Rabah anasema, qala li Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma yawma. Ata anasema siku moja niliambiwa na mwalimu wangu Abdullah ibn Abbas, ala urika imra'atan min ahli aljanna, je, nisikuonyeshe mwanamke katika wanawake wa peponi? Yupo juu ya mgongo wa ardhi anatembea, tunamjua, na wewe unataka kumjua? Akasema Ata, nionyeshe. Abdullah ibn Abbas akamwambia, hadhihi almar'atu sauda au tilka almar'atu sauda, ni huyu mwanamke mweusi. Walikuwa wanamjua kwa sifa hiyo, ni huyu mwanamke mweusi. Ana nini huyu? Atati nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, aliwahi kumfuata mtume alayhi salatu wassalam, akamwambia, ya Rasulullah, inni usra'u wa atakashaf fad'u Allah li an yuafiyani, ewe mtume wa Allah, mimi mara nyingine hupandwa na maruweruwe na inafika wakati mpaka nguo zangu zinatengana na mwili wangu, niombee kwa Allah azza wa jalla aniponye. Akamwambia mtume alayhi salatu wassalam, akamwambia huyu mama, in shi'ti sabarti walakil janna, kama utataka nikuache uendelee kuvumilia na hayo maradhi ulionayo ili upate pepo ya Allah azza wa jalla. Kama nitavumilia nitaipata pepo? Naam, utapata pepo. Akasema, ya Rasulullah, asbir, nitasubiri. Kama haya maradhi ni sababu ya kuipata janna, nikivumilia basi navumilia. Lakini ya Rasulullah, inni atakashaf fad'u Allah li an la atakashaf. Changamoto kubwa ewe mtume wa Allah, maruweruwe yanapopanda najikuta nimevua nguo, basi niombee kwa Allah azza wa jalla hili la kuvua nguo lisitokee. Mtume alayhi salatu wasalam akamwombea kwenye hilo. Hii inaonyesha wazi kuwa kuvumilia pale unapotahiniwa ni sababu ya kuipata pepo ya Allah azza wa jalla. Ndugu zangu katika imani, kwenye mali zetu Allah anatutahini kwa mambo mengi mno. Wapo baadhi yetu tumeingia kwenye biashara, biashara zimetukataa. Wapo baadhi yetu tumekopa kwa ndugu zetu mikopo ya halali kabisa, kwa imani kwamba tutafanya biashara, tutarudisha, tutalipa. Biashara zimegoma na mikopo bado imetuelemea. Lakini mwingine kila ukijaribu kuinuka unarudi chini, kila ukijaribu kupiga hatua kwenye biashara zako hatua hazisongi mbele. Wallahi, inawezekana kama ilivyopokelewa kwenye baadhi ya athar kwa Allah azza wa jalla anasema, mja wangu yamkini akajitahidi afanye vizuri kwenye biashara, apate kingi katika riziki, Lakini nawaambia malaika wangu mwekeeni vizuizi huyo, kwa sababu namjua huyu akipata nitampoteza. Kwa inawezekana Allah azza wa jalla anakunyima jambo fulani ambalo una hamu nalo mno, nataka niwe tajiri mkubwa, mfanya biashara mkubwa. Kwa kuwa Allah azza wa jalla anakujua, anasema hapana. Kweli akili ya biashara unayo, namna ya biashara unayo, connection pia unazo. Mpaka inafika wakati unajiuliza nakwama wapi? Hakuna unapokwama, ni Allah azza wa jalla amekutakia kheri, ndio maana akakufungia baadhi ya milango. Kwa hiyo mara nyingine tunapopata changamoto kwenye shughuli zetu hasa za kibiashara, tukapata hasara, tukakwama kwenye biashara, tumdhanie Allah azza wa jalla dhana njema. Usione kuwa Allah hajui changamoto zako, hajui shughuli zako, hajui unayoyapitia. Allah anayajua, na alichokuchagulia Allah azza wa jalla ndiyo kina kheri zaidi. Vumilia, huenda Allah anakuandalia kilicho bora zaidi, wa huwa aljanna. Qala alayhi salatu wassalam, yaqulu Allah tabaraka wa taala, idha ibtalaytu abdi bihabibatayhi fasabara falahu aljanna. Allah anasema ninapomtahini mja wangu, huu sasa ni mtihani katika nafsi, ninapomtahini mja wangu kwa kumuondolea viwili vyake anavyovipenda akavumilia, basi hakuna malipo kwa huyo mja zaidi ya pepo. Viwili vinavyopendwa hapa kusudio ni macho mawili. Huu ni mtihani katika nafsi. Allah anaweza akakupa maradhi ya aina mbalimbali. Ulikuwa unatembea miguu yako miwili mizima, umeamka mmoja haufanyi kazi, umepooza au mfano wake. Umelala una macho yako mawili yanaona, fumba fumbua, kumekucha, moja halioni au yote mawili hayaoni. Huu ni mtihani mkubwa sana. Lakini yakumbuke haya tuliyosema kuwa mitihani ni sababu ya kufutiwa madhambi yetu, lakini kadhalika mitihani ni sababu ya kuipata pepo ya Allah azza wa jalla. Bishara kubwa tuliopewa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anasema idha marida al-abdu au safara kutiba lahu mithlu ma kana ya'malu muqiman sahiha. Inapotokea mtu ameumwa au amesafiri, tubaki kwenye maradhi. Inapotokea mtu ameumwa, kule kuumwa kwake kukawa ni sababu ya kutokufanya baadhi ya kheri alizokuwa anazifanya akiwa mzima, anasema alayhi salatu wassalam, kutiba lahu mithlu ma kana ya'malu muqiman sahiha, anaendelea kuandikiwa kama vile alivyokuwa anafanya wakati mzima hajaumwa. Kwa hiyo ni kheri nyingine. Inawezekana moyo unakuuma, lau ningelikuwa na afya yangu ningefanya hivi. Kama ulikuwa unafanya kabla ya kuumwa, Allah anaendelea kukulipa wakati wa maradhi. Ningekuwa na afya yangu ningelemadema, nikasogea msikitini nikaswali jamaa. Kama wakati ulikuwa na afya yako ulikuwa unakuja msikitini unaswali jamaa, hata ukiwa mgonjwa juu ya kitanda, Allah anakuandikia kama vile umeswali jamaa. Hii ni fursa miongoni mwa fursa zinazopatikana kwenye maradhi na mitihani mbalimbali tunayoipitia katika maisha haya ya dunia. Ayuha almuslimuna ibadallah, Mtume alayhi salatu wassalam amemsifia mu'min kuwa hali zake ni hali za kuvutia baada ya kustaajabisha. Akasema sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ajaban li amri almu'min inna amrahu kullahu khair wa laysa dhalika li ahadin illa lilmu'min. Inastaajabisha hali ya mu'min, kwa maana inapendeza na kuvutia hali ya mu'min. Inna amrahu kullahu lahu khair, mu'min mambo yake yote kwake ni khairi, anayatafsiri vizuri. Walaysa dhalika li ahadin illa lilmu'min, na hili halipo kwa mwingine yoyote isipokuwa mu'min. Hali ya mu'min ikoje? In asabathu dharraa sabara fakana khairan la, wa in asabathu sarraa shakar fakana khairan la. Akisibiwa na masaibu na mitihani anavumilia, anakuwa na subra, na ile subra kwake inakuwa ni khairi. Wa in asabathu sarra'u, lakini akipata neema, hali nzuri, jambo zuri, shakar, anamshukuru Allah azza wa jalla, fakana khairan la, na ile shukrani kwake inakuwa ni kheri mbele ya Allah azza wa jalla. Mitihani ni sehemu katika maisha yetu, lakini tutambue kwamba kwa upande mwingine mitihani ni fursa kwenye maisha yetu. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum.
الحمد لله حمد الحامدين والشكر لله شكر الشاكرين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحابته الغر الميامين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. فاتقوا الله عباد الله، اتقوا الله وأطيعوه. يقول الحق تبارك وتعالى: إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا إلى آخر الآيات. أيها المسلمون عباد الله، baada ya kuona kuwa mitihani ni fursa, kuna mambo mawili muhimu sana ambayo kila mmoja wetu anatakiwa ayazingatie ili mitihani anayoipitia iwe kweli ni fursa, kwa sababu mitihani haiepukiki. Iwe itakavyokuwa, madamu uko ndani ya dunia, lazima Allah atakutahini, na kila imani yako inapokuwa madhubuti ndiyo mtihani wako unakuwa mzito zaidi, na kila mtihani ukiwa mzito ndiyo malipo yanakuwa makubwa. Inna idhami aljazaa ma idhami albala wa inna Allaha idha ahabba qauman ibtalahum faman radiya falahu ar-ridha wa man sakhita falahu as-sakht au falahu as-sukht. Inna idhami aljazaa ma idhami albala, malipo makubwa ni pale unapotahiniwa mitihani mikubwa. Wa inna Allaha idha ahabba qauman ibtalahum, na Allah azza wa jalla anapowapenda watu anawapa mitihani. Faman radiya falahu ridha, atakayeridhia kwenye ile mitihani Allah naye atamridhia, atakayechukia basi Allah azza wa jalla naye atampa chuki. Mambo mawili ya kuzingatia kwenye mitihani. Madamu mitihani ipo katika maisha yetu, ili wewe Muislamu kwako iwe ni fursa, zingatia mambo mawili. Jambo la kwanza, as-sabru, kuwa na uvumilivu. Allah anapokutahini kuwa na uvumilivu. Nabiyullahi Ayub ni katika mitume waliopitia mitihani, alipata maradhi takriban miaka 18, mwili wake ukabadilika, watu wake wa karibu wakamkimbia. Ni mtihani aliopewa na Allah azza wa jalla, lakinahu radhi, yeye aliridhia mtihani huu na akawa na subra. Mwisho wa siku Allah akamwandikia shifaa kwa njia rahisi mno, urkud birijlik hadha mughtasalun baridun wa sharab. Kaambiwa piga piga mguu chini, pakatoka chemchemi ya maji ya baridi, akanywa, akaoga, akawa amepona, akarudi mzuri wa mwili kushinda alivyokuwa kabla, kiasi ya kwamba yule aliyemwacha kidogo tu akatoka, aliporudi kamsahau baada ya kupona. Akamwambia, kuna mtu nilimwacha hapa alikuwa anaumwa, Nabiyullah Ayub yuko wapi? Akasema ndio mimi. Sema hapana, yule bwana alikuwa hoi bin Taabani, ndio mimi, Allah tayari ameshaniponya. Kwa hiyo cha kwanza ni kuwa na subra pale Allah azza wa jalla anapokupa mitihani, na subra inakamilika kwa kuwa na mambo matatu. Jambo la kwanza, ili subra yako ikamilike, usifadhaike katika nafsi, usifadhaike katika nafsi yako, wala usichukie mpango wa Allah azza wa jalla kwenye nafsi yako. Lakini jambo la pili, usitumie ulimi wako kumshtaki Allah azza wa jalla kwa viumbe wake. Kuna watu leo akiumwa akipata mitihani kila mtu atamshtakia. Ni kama vile unamshtaki Allah azza wa jalla kukuandikia wewe kuumwa, alafu unamshtaki kwa nani? Kwa waja wake. Angalia bana, naumwa, hakuna ninachoweza kufanya, sijajua nimekosea nini, kila daktari ninayemfuata hajui naumwa nini. Sasa unayemshtakia akufanye nini? Huku ni kama vile unamshtaki Allah azza wa jalla kwa waja wake. Kwa hiyo ulimi wako uzuie, usimshtaki Allah azza wa jalla aliyekuandikia hayo maradhi kwa waja wake. Hapa subra utakuwa nayo. Ndio maana baadhi ya ahlul ilm min salaf wengine walikuwa wanaogopa hata kunungunika vile anavyonungunika mgonjwa wakati wa maradhi. Wanasema tunahisi tukinungunika ni kama vile tunamshtaki Allah. Lakini jambo la tatu, ili subra ikamilike, usifanye kile ambacho ni cha kumkosea Allah azza wa jalla kwenye huo mtihani, uwe wa mali au wa nafsi. Leo baadhi yetu, Allah atuhifadhi na atulinde, tunapoumwa kidogo tu kimbilio letu ni kwa waganga wa kienyeji. Ukapigiwe ramli, ukatazamiwe, ukawekewe kinga, ukafanyiwe hivi, ukafanyiwe vile. Hapana, hapa subra haipo.
Huku ni kumkosea Allah azza wa jal. Na siku hizi pameibuka matabibu chungu nzima, kila mmoja mimi ni msoma zunguo ruqya, mimi ni msoma zunguo. Je, hiyo ruqya inayosomwa ni ruqya ya sawa? Wapo baadhi yetu wanajulikana kwa majina ya mashehe na wanaweza wakasema wanatibu kwa vitabu, lakini je, hiyo tiba ni sahihi? Hiyo tiba ndiyo? Unakwenda kwa shekhe, huyo anaitwa shekhe, ili akusomee, anakuagiza jogoo la rangi nyekundu na nyeusi. Jogoo la nini kwenye ruqya? Anakuagiza robo kilo ya unga wa ngano na robo ya unga wa sembe na robo ya unga wa bada. Unga huu wa nini? Unaweza ukaambiwa lete sindano 17 za nini kwenye ruqya? Sijui kanunue mafuta ya karafuu ya nini? Hivi vyote ni viashiria kwamba huyu hata kama amejitangaza eti anasoma zunguo la kitabu, huyu yuko karibu zaidi na ushirikina kuliko chochote. Utakwenda huko utapewa vitu vitu tupia tupia kuzunguka nyumba yako, chukua hiki utaweka chini ya kitanda chako, mara umeandikiwa matalasimu utatundika kwenye dari ya nyumba yako. Hili halipo. Ruqya ya kisheria inakuwa kwa Qur'an na sunna za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na kwa maneno yanayoeleweka maana yake, sio maneno ya kurogonya. Jamani, hiyo si ruqya, huo ni uganga na huo ni ushirikina. Naam, Mtume alayhi salatu wassalam ameturuhusu tujitibu, lakini ameturuhusu tutumie tiba ambayo ni sahihi. Hata hayo mazunguo kwa maana ya ruqya, Mtume aliyakagua. Aliwaambia masahaba, a'ridu alayya ruqakum, hebu nionyesheni vile mnavyofanya. Alafu akamwambia la ba'sa birruqa ma lam yakun shirka, hakuna ubaya kwenye mazunguo. Natumia lugha ya zunguo kwa sababu ndiyo Kiswahili cha ruqya, na zunguo limegawanyika sehemu mbili, lifalo na lisilo sawa au lisilofaa. Kwa hiyo Allah anapokupa mtihani wa maradhi, ruhusa kujitibu, lakini jitibu kwa namna sahihi, kwa njia sahihi. Unakwenda kwa mtu kabisa, unakutana na tunguri, ana kilinge, si ana kitu gani, sema mimi nafuata mizizi tu, mimi nafuata ushauri tu. Hapana, hiyo si sehemu ya kufuata ushauri, hiyo si sehemu ya kufuata mizizi. Na Mtume alayhi salatu wassalam amekemea man ata kahinan au arrafan fasalahu an shay lam tuqbal lahu salatun 40 yawma au fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Yoyote atakayemwendea kuhani akamuuliza jambo, siku 40 swala zake hazikubaliwi, na kama atamsadikisha basi amesha ikufuru Qur'ani. Haya jamani, lazima tuyaseme, japo mtu anaweza akasema kwa hayo unayoyasema, mbona tukienda kwa hao waganga wanatutibu na tunapona? Kufanikiwa kwa kulipata lile unalolitaka haina maana njia uliyotumia ni njia sahihi. Hata majambazi nao wana target za kutajirika, wanaiba kwenye mabenki wanatajirika. Kwa hiyo huu wizi ni halali? Wizi ni haramu. Lakini utaratibu wa Allah azza wa jalla, Allah anatuambia yoyote ambaye ataacha njia ya sawa akafuata njia ya batil, na sisi tunamsukumizia huko huko. Kama unaamini ushirikina ndio sehemu sahihi ya kwenda kutibiwa, kweli utakwenda na utapona. Bali saatu maw'iduhum wasaatu adha wa amar, lakini cha mtema kuni utakiona siku ya Kiyama. Kwa hiyo jambo la kwanza kwenye mitihani as-sabr, ni kuwa na subra. Jambo la pili ar-ridha biqada'i llahi wa qadari, ni kuridhia mpango wa Allah azza wa jalla na qadari ya Allah azza wa jalla. Hakuna anayeumwa kwa bahati mbaya, hakuna anayepata mtihani kwenye mali yake au nafsi yake kwa bahati mbaya. Yote ni mipango ya Allah azza wa jalla. Ma asaba min musibatin fil ard wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabra'aha inna dhalika ala Allah yasir. Allah anasema msiba wowote unaotokea katika ardhi, katika nafsi zenu, huo msiba tayari Allah alishauandika kabla hajauumba. Yani Allah alishaandika kwamba tarehe fulani, siku fulani utapata tatizo 1, 2, 3. Kama Allah ndiye aliyeandika, kwa nini usimlilie yeye aliyekadiria hilo? Unamtafuta mwingine wa kwenda kukupa msaada. Hii sio sawa.
Kwa hiyo kuwa na subra, lakini ridhia ule mpango uliopangwa kwako na Allah azza wa jalla. Ukiwa na haya mawili, as-sabru waridha biqada'i llahi wa qadari, kuwa na subra na kuridhia qadari ya Allah azza wa jalla, hakika huo mtihani kwako utakuwa ni fursa mbele ya Allah azza wa jalla itakayokuinua daraja na kukuweka nafasi nzuri. Ndiyo maana ukiangalia mitume wa Allah azza wa jalla, mitihani kwao ilikuwa ni kubwa kuliko kwetu. Sawa sawa, hii ni mitihani kwenye nafsi zao au iwe ni mitihani kwenye mali zao. Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam amefiwa na watoto wake chungu nzima wakiwa bado wadogo. Msiba huu kwenye nafsi, alivumilia, alikuwa na subra. Hakadha ukiangalia mitume wengine wa Allah azza wa jalla, nao walipitia mitihani mbalimbali. Kwa nini? Kwa sababu imani yao ilikuwa juu na Allah azza wa jalla alitaka kuwaweka daraja za juu zaidi fil janna. Kwa hiyo kama hawa mitume walipitia mitihani mikubwa kuliko yetu, wakavumilia, wakaridhia mpango wa Allah azza wa jalla, nasi kadhalika Allah ametuambia, ahasiba nnasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Hivi watu wanadhani watasema tu tumeamini alafu waache bila mitihani? Abadan, lazima watatahiniwa. Mitihani yao ilikuwa mikubwa kuliko yetu, lakini kila anayetahiniwa anaona lake kubwa kuliko la mwenzake. Muhimu ni kuvumilia, kuwa na subra na kuridhia qadari ya Allah azza wa jalla. Pata mitihani utakavyopata, mwisho wa mitihani yako ni hapa duniani tu. Kwa hiyo ifanye hiyo mitihani kuwa ni daraja la kukuvukisha kwenye hatua hii ya maisha ya dunia, ili ukakutane na Allah azza wa jalla, ukayavune matunda ya mitihani mbalimbali uliyoipitia katika dunia hii. Tunamwomba Allah azza wa jalla biasmaihi alhusna wa sifatihi alula atupambe na subra pale tunapokuwa na mitihani, atupe nyoyo za kuridhia mpango wake na kadari yake juu yetu pale anapotupitisha kwenye mitihani. Kila mmoja wetu anatahiniwa kwa namna yake. Hivyo mtihani wowote utakaokusibu, uwe mkubwa au uwe mdogo, yazingatie haya ili mtihani huo ukuinue nafasi ya juu mbele ya Allah azza wa jalla. Ibadallah, sallu wa sallimu ala rasulillahi Muhammad ibn Abdullah, fa inna Allah ya'murukum bidhalika hina yaqul inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.